Marioo, mimi nina maswali mawili kwako na yote najibeza ya ha ha ha. Kuna vitu ambavyo nimeviona mitandaoni, mashabiki wakizungumza kuhusiana na hii video. Point mbili ambazo nimezipata. Kuna wamoja wanadai kwamba hii video Marioo kuwaonesha wale wasanii wenzake alitaka kumaanisha kwamba yeye ni mkubwa kuliko wote, na ndio maana hata akavaa kofia ya kifalme kumaanisha kwa sasa yeye ndo anaimiliki Bongo Flava. Lakini jambo la pili, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanatia comments za kusema kwamba Marioo ametoa hii ngoma ili kulipiza kisasi ambacho Diamond alimfanyia kipindi aliachia video yake akampandishia wimbo ili kushusha ngoma yake, na yeye amefanya ili kulipiza kisasi. Je, kuna ukweli katika haya?
Hakuna ukweli. Kwanza kwa mfano kama ile ya kuna wasanii wanatoka kwenye gari mule. Kama ningekuwa nimevaa clown pale ndio ingekuwa na maana hiyo, lakini haikuwa na maana hiyo. Kwa maana hata walikuwa wanatoka kama picha zinawapiga hivi ili waonekane. Na kama nilivyosema, tunaendeleza tu ule upendo na kuonyesha watu kwamba hii kitu inawezekana kufanyika. Ndio maana hata mimi pia nimekuwa nikiapia kwenye matukio ya wasanii wenzangu, nashirikiana nao. Mimi nashiriki zaidi kwenye ngoma za wasanii wengi kuliko msanii yoyote. Kwa hiyo na wenyewe wanajaribu kurudisha upendo kwangu na mimi pia naifeel hiyo na napenda. Na kuhusu swala la kubadilishiana sio muziki, hapana, sikufikiria kuhusu hilo.
Okay.
Marioo, natamani uzungumze kwenye swala moja hivi.
Mario.
Sasa hivi kuna msanii ana trend anaitwa Dogo Rema.
Naam.
Anaweza akawa hana kipaji kikubwa kiasi hicho, lakini nafikiri stage ya mwisho wewe kupanda ya chuo kwa chuo, uliona namna anavyo perform na baadhi ya comment mtandaoni.
Yeah.
Umeanzia huko kwenye kuwa mtu ambaye haufahamiki mpaka umefikia hapa unaheshimika sasa hivi.
Kweli. Yeah. Naam. Naam.
Neno lako kwa huyu msanii lolote lile.
Mimi hapa aendelee tu kufanya kitu ambacho watu wamekipenda kwake. Aone namna ambavyo kinaweza kumletea matunda na aendelee kuongeza ubunifu zaidi ili biashara yake ikue.
Oh yeah.
Naam.
Muziki unahitaji watu kama wao.
Of course.
Oh yeah.
Yeah, sometimes sio muda wote tu yani mmekaza, unaelewa vizuri. Tunataka vitu vya kuburudika, na hiyo watu wana enjoy, acha entertain.
That's nice.
Utaratibu ukoje wa kuachia ngoma kwa Marioo? Marioo, umeachia ngoma lakini pia same time kuna ngoma zingine zinafanya vizuri sasa hivi.
Yes.
Kiusanii mashabiki wanasema kwamba wasanii mara nyingi wanatuchanganya, kuna ngoma zinafanya vizuri pia wanatupandishia tena ngoma zingine, wanatuchanganya tumsikize nani tumwache nani.
Naam.
Utaratibu ukoje? Labda unapokuwa unasikia labda msanii fulani ameachia ngoma, huogopi kwa maana kwamba kuna ngoma zinafanya vizuri kwenye career yako hii ikoje?
Kuhusiana na kuogopa sidhani, kwa sababu ni kazi, hii ni kazi ambayo inabidi kila siku tuweze kuifanya. Na kama unamaanisha kuhusiana na ratiba yangu ya kurelease, mimi mwenyewe binafsi nafikiri nimeshafafanua zaidi kwa nini hapa nimetoa back to back. Labda kama sijaelewa vizuri swali lako.
Kwa maana kwamba labda swali langu ni kwamba wengine wanasema kuna nyimbo za Mbosso zinafanya vizuri, Marioo tena tupandikize tena ngoma tena inakuwaje?
Sasa hii haitaki kuwa hivyo. Sidhani kama hiyo comment itakuwa imetoka kwa shabiki au wewe mwenyewe ndugu yangu.
Hapana, tunasoma comments za mashabiki.
Shabiki gani anatoa comment hiyo?
Usome comment Marioo, mara mwisho lini umesoma comment wewe?
Of course sisome comment, lakini hii comment ya loja hii.
Hapana.
Kweli shabiki anaweza kusema hivyo?
Hii ya roja.
Marioo, mara mwisho umesoma lini comment wewe?
Of course sisome comment kusema ukweli.
Tuambie. Sasa sisi tunatafuta content
Mara moja moja sana.
Lakini imekaa kiroja hiyo.
kupitia hiyo umetengeneza ki Marioo hiyo.
Hii imekaa kiroja, imekaa kikali kali. Hii imekaa kaa sana kwangu.
Marioo, nikirudi kwenye video yako ya hahaha, nafikiri kama sikuangalia vibaya, sijamuona Mbosso miongoni mwa wale wasanii ambao walikuwepo kwenye yale magazeti.
Sawa.
Na wewe na Mbosso mmekuwa mkiwekewa sana hizo kwamba mna beef ya chini chini. Unaweza kutuambia kwa nini hukumuweka kwenye magazeti na ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi?
Yeah, of course wasanii wengi sana mule hawapo, unaelewa, lakini unajua generation yangu mimi na generation ya kina Loni pamoja na kina Divoice ya chini yake kidogo, lakini generation yangu mimi ukizungumzia mtu kama Mbosso amewakilishwa mule na Jay Melody, kwa sababu sio wote ningeweza kuwapata, na nisiwe muongo, sikum approach kwa sababu naona ametoka kuachia project yako na nini, alafu inafanya vizuri. Yaani unaanzaje kumpigia mtu simu kwenye video, yani lugha gani unaitumia? Lakini ni mtu ambaye tuna mahusiano mazuri na alinalika pia kwenye uzinduzi wa nani yake na niweza kutokea bao.
Oh yeah.
Marioo, la kumalizia, mashabiki wako mvua hiyo ndo wameipokea kipindi cha kiangazi kabisa.
Mvua ndo imetoka hiyo kipindi cha kiangazi, kwa hiyo waendelee kuenjoy na tuna ngoma nyingine tatu zitatoka hapo double ba. Baada ya hapo tuna safari mpya. Nitakuwa nimemalizana na album ya Gasan. Tunaendelea mbele ndugu zangu, mimi niwashukuru sana.
Kipindi aliachia video yake akampandishia wimbo ili kushusha ngoma yake, na yeye amefanya ili kulipiza kisasi. Je, kuna ukweli katika haya?
Hakuna ukweli. Kwanza kwa mfano kama ile ya kuna wasanii wanatoka kwenye gari mule. Kama ningekuwa nimevaa clown pale ndio ingekuwa na maana hiyo, lakini haikuwa na maana hiyo. Kwa maana hata walikuwa wanatoka kama picha zinawapiga hivi ili waonekane. Na kama nilivyosema, tunaendeleza tu ule upendo na kuonyesha watu kwamba hii kitu inawezekana kufanyika. Ndio maana hata mimi pia nimekuwa nikiapia kwenye matukio ya wasanii wenzangu, nashirikiana nao. Mimi nashiriki zaidi kwenye ngoma za wasanii wengi kuliko msanii yoyote. Kwa hiyo na wenyewe wanajaribu kurudisha upendo kwangu na mimi pia naifeel hiyo na napenda. Na kuhusu swala la kupandishiana sio muziki, hapana, sikufikiria kuhusu hilo.
Marioo, natamani uzungumze kwenye swala moja hivi.
Mario,
Sasa hivi kuna msanii ana trend anaitwa Dogo Rema.
Naam.
Anaweza akawa hana kipaji kikubwa kiasi hicho, lakini nafikiri stage ya mwisho wewe kupanda ya chuo kwa chuo, uliona namna anavyo perform na baadhi ya comment mtandaoni.
Yeah.
Umeanzia huko kwenye kuwa mtu ambaye haufahamiki mpaka umefikia hapa unaheshimika sasa hivi.
Kweli. Yeah. Naam. Naam.
Neno lako kwa huyu msanii lolote lile.
Mimi hapa aendelee tu kufanya kitu ambacho watu wamekipenda kwake. Aone namna ambavyo kinaweza kumletea matunda na aendelee kuongeza ubunifu zaidi ili biashara yake ikue.
Oh yeah.
Naam.
Muziki unahitaji watu kama wao.
Of course.
Oh yeah.
Yeah, sometimes sio muda wote tu yani mmekaza, unaelewa vizuri. Tunataka vitu vya kuburudika, na hiyo watu wana enjoy, acha entertain.
That's nice.
Utaratibu ukoje wa kuachia ngoma kwa Marioo? Marioo, umeachia ngoma lakini pia same time kuna ngoma zingine zinafanya vizuri sasa hivi.
Yes.
Kiusanii mashabiki wanasema kwamba wasanii mara nyingi wanatuchanganya, kuna ngoma zinafanya vizuri pia wanatupandishia tena ngoma zingine, wanatuchanganya tumsikize nani tumwache nani.
Naam.
Utaratibu ukoje? Labda unapokuwa unasikia labda msanii fulani ameachia ngoma, huogopi kwa maana kwamba kuna ngoma zinafanya vizuri kwenye career yako hii ikoje?
Kuhusiana na kuogopa sidhani, kwa sababu ni kazi, hii ni kazi ambayo inabidi kila siku tuweze kuifanya. Na kama unamaanisha kuhusiana na ratiba yangu ya kurelease, mimi mwenyewe binafsi nafikiri nimeshafafanua zaidi kwa nini hapa nimetoa back to back. Labda kama sijaelewa vizuri swali lako.
Kwa maana kwamba labda swali langu ni kwamba wengine wanasema kuna nyimbo za Mbosso zinafanya vizuri, Marioo tena tupandikize tena ngoma tena inakuwaje?
Sasa hii haitaki kuwa hivyo. Sidhani kama hiyo comment itakuwa imetoka kwa shabiki au wewe mwenyewe ndugu yangu.
Hapana, tunasoma comments za mashabiki.
Shabiki gani anatoa comment hiyo?
Usomi comment Marioo, mara mwisho lini umesoma comment wewe?
Of course sisomi comment, lakini hii comment ya loja hii.
Hapana.
Kweli shabiki anaweza kusema hivyo?
Marioo, mara mwisho umesoma lini comment wewe?
Ya roja.
Of course sisomi comment kusema ukweli.
Tuambie.
Mara moja moja sana.
Sasa okay. Sisi tunatafuta content kupitia
Lakini imekaa kiroja hiyo.
Hii imekaa kiroja, imekaa kikali kali.
hiyo umetengeneza ki Marioo hiyo.
Hii imekaa kaa sana kwako.
Marioo, nikirudi kwenye video yako ya hahaha, nafikiri kama sikuangalia vibaya, sijamuona Mbosso miongoni mwa wale wasanii ambao walikuwepo kwenye yale magazeti, na wewe na Mbosso mmekuwa mkiwekewa sana hizo kwamba mna beef ya chini chini.
Sawa.
Unaweza kutuambia kwa nini hukumuweka kwenye magazeti na ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi?
Yeah, of course wasanii wengi sana mule hawapo, unaelewa, lakini unajua generation yangu mimi na generation ya kina Loni pamoja na kina Divoice ya chini yake kidogo, lakini generation yangu mimi ukizungumzia mtu kama Mbosso amewakilishwa mule na Jay Melody, kwa sababu sio wote ningeweza kuwapata, na nisiwe muongo, sikum approach kwa sababu naona ametoka kuachia project yako na nini, alafu inafanya vizuri. Yaani unaanzaje kumpigia mtu simu kwenye video, yani lugha gani unaitumia? Lakini ni mtu ambaye tuna mahusiano mazuri na alinialika pia kwenye uzinduzi wa nani yake na niliweza kutokea.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.